Na ndio maana leo kwa neno la Bwana ninaliachia ili likusaidie kuiona hatima yako kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Daudi alijijua atakuwa mchungaji wa kondoo wachache miaka yote. Yuko comfortable, anapambana na dubu mpaka alipomwona mtu anakimbia anakuja. Kuna mtu anakimbia anakuja. Nini? Nimetumwa na baba yako. Kule nyumbani kwenu Samueli nabii amekuja. Wanataka kumtia mafuta mtu mmoja awe mfalme. Experiment, majaribio yamefanyika. Eliabu hola, Shama hola, watatu hola, wanne hola, umebaki wewe. Twende. Kijana anasema mimi ni mchungaji wa kondoo wachache. Anaambiwa twende. Yuko nyuma ya jangwa. Kumbe kimaisha unaweza kuwa umewekwa nyuma ya jangwa kabisa, na wanapoitwa wanaotakiwa wewe hata hauitwi. Mungu anaangalia hatima yako zaidi ya wanadamu wanavyoangalia, na itakuwa vile vile kama Mungu amekuitia nafasi, waache wapambane, waache wakuzomee, waache wafanye fitina, mambo yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Changamkeni. Rakapasekeshatata. Haleluya. Daudi anakimbizwa kwenda kwa baba yake. Yeye hajui ndani yake kuna nini. Kama ambavyo wewe, mimi nataka nikwambie, hautamalizia maisha yako kama ulivyo. Jina lako sio hili utakalomaliza nalo. Narudia tena, jina utakalomaliza nalo maisha yako sio hii. Wakati wanasoma wosia, jina lako sio hilo, na nyumba yako sio hiyo, na gari yako sio hiyo, na elimu yako sio hiyo, na nchi yako sio hiyo. Piga kelele, sema haleluya. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Umekombolewa na nani? Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto. Rudia tena, umekombolewa na nani? Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kaa kidogo, nataka nimalizie. Kwa hiyo Daudi anafuatwa kutoka kuchunga kondoo. Attitude yake na mtazamo wake, atachunga mpaka afe mchungaji. Anaambiwa kimeitika kule nyumbani. Mheshimiwa Samueli yuko nyumbani, anatafuta mtu amtie mafuta kuwa mfalme wa Israeli, na Sauli na yeye akiwepo. Yaani Samueli ni kiboko, anatia mafuta mtu akiwa awe mfalme, na mfalme yupo. Alafu wameagana na mfalme kwamba nakwenda Bethlehemu kwenda kumtolea Bwana dhabihu. Daudi anafika. Alipofika tu anawakuta kaka zake wapo. Kwa nini? Daudi ndiye aliyeandikiwa. Kama jambo hili umeandikiwa wewe, waache wapambane, watachemka.
God is God of destiny and he decides before you begin. Anashangaa Daudi anamiminiwa mafuta pa. Alipomiminiwa mafuta, roho ya Bwana ikashuka kwa nguvu juu yake, akageuzwa na kuwa mtu mwingine. Akaambiwa pamoja na kutiwa mafuta bado kuna Goliati. Ndipo akainuliwa Goliati. Upako huo una attract maadui. Yaani kwa kawaida anointing inavuta maadui. Unapoona maadui wengi wala usihofu, na kila adui ni saizi yako. Hakuna adui ambaye ni mkubwa kuliko wewe, saizi yako. Biblia inasema, anasema Samueli, adui zangu walikuwa wengi, walinikabili siku ya msiba wangu, wakanikimbiza, lakini kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nafuatilia jeshi, nimeushika upinde wa shaba, kwa sababu Bwana ananifundisha mikono yangu vita. Daudi akatiwa mafuta. Kutiwa mafuta, Goliati huyu hapa. Mafuta yana attract adui. Daudi akaenda na kombeo lake, shughulikia Goliati. Pa! Jiwe moja. Goliati hakuomba maji wala kuandika barua ya wosia. Ti chini. Watu wakaanza kuimba, Sauli ameua elfu zake, ila Daudi ameua 10,000 zake. Mfalme akaingiwa na wivu, anaona watu wanaimba Daudi tu, anashangaa kitu gani hiki? Kaingiwa na wivu. Hatima imeamuliwa, ila wachawi wanao uwezo wa kuona utakuwa nani baadaye. Hapo ndipo unisikilize kwa makini sana. Sauli akaenda kwa mchawi kule Endori. Sauli akasema, Bwana haongei na mimi kwa unabii wala kwa Urim, nitafutieni mchawi nikasikie kwake. Mtumishi mmoja wa mfalme ambaye alikuwa akiendeka kwa mchawi, maana alijuaje? Akasema yuko mchawi mwanamke Endori, twende. Ndipo mheshimiwa mfalme Sauli akajigeuza mavazi aende kuanga. Alipofika kwa mchawi, mchawi akamwambia, samahani, wewe ni nani? Akasema ni mwananchi tu. Akamwambia, bwana mfalme Sauli amewaua wachawi wote, msije kuwa na nyie mnanitegea tanzi nife. Akasema hapana, nipandishie nitakayekwambia. Kwa mganga wa kienyeji, kwa mchawi, Sauli haamini kwamba yapandishwe majini. Anasema apande Samueli, nipandishie Samueli. Mganga akaanza geje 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 mganga geje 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 geje. Ghafla mganga anasema hey! Akapiga kelele mganga, hey! Tangu aanze kupandisha hakijawahi kupanda kitu kama hicho. Sauli akamuuliza, unalia kwa nini? Akasema, ninaona Mungu anazuka katika nchi. Mungu, ninaona Mungu anazuka Tanzania. Ninaona Mungu anazuka kwenye biashara yako. Ninaona Mungu anazuka kwenye ndoa yako. Ninaona Mungu anazuka kwenye mtaji wako. Ninaona Mungu anazuka bungeni. Ninaona Mungu anazuka serikalini. Piga kelele, sema haleluya. Sauli anamjua Mungu. Akamuuliza mchawi, anafananaje? Akasema ana mavazi meupe kama mzee mzee. Sauli akasema yule ni Gwajima yule. Sauli akasema yule ni Samueli yule. Akasema yule sio Mungu, ni Samueli, ila akionekana kuzuka kwake huwa anazuka kama Mungu. Hebu jaribu kuona sasa, ila mdomo unaozungumza ni wa mchawi. Sasa ndiyo Sauli kamwambia mchawi, wewe mchawi, nipishe ili huo mdomo wako huo huo nizungumze na Samueli. Wakabadilishana midomo. Kwa hiyo unaweza ukawa unazungumza na mtu Mdomo yule yule, usiamini kwamba ni huyo. Hujanielewa? Huyu ni mchawi. Ndani ya mchawi akaingia Samueli. Sauli yuko hapa. Mchawi anamwambia mimi namuona Samueli. Hamuoni kwa macho haya, yaani anamuona Samueli kwa ndani. Yaani amekaa hivi anasema namuona Samueli. Sauli anamwambia basi kwa mdomo wako ule pisha wewe, mwache Samueli niongee naye. Kwa hiyo mchawi akapisha Samueli kwa mdomo wa mchawi akaanza kuongea na nani? Na Sauli. Na mchawi anasikiliza. Na mchawi anafanya nini? Mwambie maarifa haya ni ajabu, yanapita fahamu yangu. Mwambie maarifa haya ni ajabu sana. Na mchawi anasikiliza. Samueli akaanza kumwambia Sauli, mbona umenipandisha na kunitabisha? Mimi nilishalala kwa amani, mbona unanitabisha? Sauli anajibu, nakutabisha kwa sababu Wafilisti wananifanyia vita, namuuliza Mungu hajibu, nimeamua nije kwa mganga. Akasema mimi nitakwambia nini? Mungu mwenyewe amekuacha. Anayeongea ni mdomo wa nani? Jamani, Samueli ni mwanaume au mwanamke? Narudia tena, Samueli ni mwanaume au mwanamke? Je, mchawi ni mwanamke au mwanaume? Mwanamke. Sauti inayoongea ni ya kike, ila ni nani? Samueli. Sauti inayoongea ni ya mwanamke na ni ya kike kabisa, ila anayoongea nani? Samueli. Akaonekana kama mwanakondoo, lakini akanena kama joka. Sio kila unayeongea naye ni yeye, ingawa sauti ni ya kwake. Anza kutambua mwanangu. Haleluya. Raka paseke shata. Yeah! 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 Mdomo wa mwanamke, sauti ya mwanamke, anayeongea Samueli. Samueli kwa mdomo wa mchawi anamwambia Sauli, Mungu amekuacha kama vile nilivyokuambiaga kwa kinywa changu. Anaendelea, na kwa taarifa yako, kesho utaenda vitani. Samueli anajua ila alishafariki. Kesho Israeli watatandikwa mbele ya Wafilisti, watatawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Halafu wewe utakufa na wanao watakufa. Kesho mida kama hii hapa kwenye ulimwengu wa wafu, wewe Sauli na wanao mtaungana na mimi hapa. Sikiliza maneno haya. Ila sauti ni ya nani? Ya mwanamke. Na mdomo wa nani? Wa mwanamke. Anayeongea mwanamke, anayeongea Samueli. Usimwone mtu anaongea tu hivi ukafikia anayeongea ndiyo yeye. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Usiutwe tunaongea hivi, tumetumwa. Ulimwengu jue ya kwamba we ndiwe uliyenituma, nikawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Ulimwengu jue ya kwamba we ndiwe uliyenituma, kapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Ulimwengu jue ya kwamba we ndiwe uliyenituma, nikapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Ulimwengu jue ya kwamba we ndiwe uliyenituma, nikapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ulimwengu jue
ya kwamba we ndiwe uliyenituma, nikapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ulimwengu
jue ya kwamba we ndiwe uliyenituma, Nikapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili
wawe wamekamilika.
Ulimwengu jue ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma,
nikapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Anayezungumza ni sauti ya kike ya mchawi wa Endori, ila mdomo ni wa mwanamke mchawi wa Endori, ila anayezungumza ni Samueli. Na kweli siku iliyokuwa inafuata, Sauli alivyo mjinga, mheshimiwa mjinga, akaenda uwanja wa mapambano. We umeambiwa kabisa utafariki na wanao watafariki, si usepe? Akang'ang'ania, anaenda tu mheshimiwa Samueli. Alipofika kule alitandikwa, mwanaye Yonathani kafa, Israeli wakapigwa sawa sawa na maneno ya mchawi. Sasa hebu sema hey. Kumbe wachawi wana uwezo wa kuona wewe utakuwa nani. Sasa naomba hapo upause sasa kama dakika 3 hivi. Kwa nini wakati mwingine kwenye maisha unakuwa na mambo magumu sana? Kwa sababu wachawi wana uwezo wa kuona utakuwa nani miaka ijayo. Sasa wengine mnachanganya, mnajihukumu utakuwa nani kutegemea kuna dalili gani zinaonekana onekana. Wengine mnakosea, mnajisema mtakuwa fulani kulingana na elimu ulionayo. Wengine mnakosea, mnajisema utakuwa fulani kulingana na wazazi wako wanafanya nini. Mungu alipokupangia utakuwa haihusiani na uko wapi sasa hivi. Una wa kukusaidia au huna? Una mjomba waziri au mbunge au mkurugenzi au nani? Mungu akiamuru jambo, miaka inaweza kupita kabisa, ukawa kama umesahaulika kabisa kabisa, lakini wakati ukifika, Mungu atasababisha tukio. Mtu aseme tukio. Liko tukio litakukimbiza faster, litakutoa nyuma ya jangwa faster. I always say, when God is about to lift you up, He does not look at your qualifications, but God qualifies the people He's about to use. Nirudie tena. Mungu akitaka kukutumia haangalii sifa ulizonazo, ila Mungu huwa anawapa sifa wala aliyowakusudia. Mimi wiki iliyopita nilikwenda kijijini kule nilikozaliwa. Tulikwenda na watu wa hapa kama 10 au 15 hivi. Tukaenda kule kule ndani, pita pita kule ndani, pita pita kule ndani. Mimi najiuliza nilizaliwa hapa? Nashangaa hata mimi. Na waona tuliokuwa tunasoma darasa la kwanza wazee, mzee anatembea hivi. Ananiambia, Jose vipi? Mzee. Na darasani alikuwa na akili. Sio kwamba yeye alikuwa hana akili, alikuwa na akili. Ila yeye hakuitiwa jambo. Akili ni jambo lingine na wito ulioitoa na Bwana ni jambo lingine. Hey, I thank you for being good in mathematics. But mathematics alone does not make it. Asante kwa kuwa mzuri wa mahesabu, lakini mahesabu peke yake hayawezi. Sikiliza vizuri, unaweza kuwa wa kawaida mwaka wa kwanza, wa 20, wa 30, wa 40, kwenye miaka yako 50, 60, likatokea tukio likakugeuza.
Likakupeleka mahala ambapo hujawahi kukusudia, kumbe ndicho ulichoitiwa. Ninaamuru kila mtu, lazima utamaliza maisha yako ukiwa na hatima yako kwa jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Kwa hiyo wachawi, nasogea kidogo karibu, huwa wanatuma magonjwa. Kama tulivyosema, mchawi akikuangalia wewe anajua utakuwa nani. Labda miaka 50 ijayo anajua huyu atakuwa fulani. Kama ambavyo walimwambia Yesu, tunakujua wewe u nani, na wachawi wanakujua wewe u nani, wanamjua wewe u nani. Dunia haikujui, ila wao wanajua wewe u nani na kwamba utaangamiza. Kwa hiyo wanapokujua wanakutupia vitu ndani ya mwili wako, ili vitu vile mwili uwe mgonjwa, uwe na matatizo, au uziwi, au upofu, au kukataliwa, au kutokukubalika na watu, au shida tu fulani, ili mradi wewe ukate tamaa. Wao hawapambani na sura yako, wanaona u nani wewe, mtakatifu wa Bwana, utatuangamiza baadaye. Wanamwambia Paulo, hawa ni watumishi wa Mungu wenye kuhubiri habari ya wokovu, wanajua. Kwa hiyo ukiwa unatembea hivi, usitembee kwa kujiregeza. Kuna vibabu, vibibi, visichana, kakikuangalia hivi kanajua huyu ni fulani siku zijazo. Unalogwa ili usiwe yule uliyetarajiwa kuwa. Unatupiwa ulemavu, mlemavu kabisa. Siku moja mimi nilikuwa naombea mtu fulani mlemavu, wekea mkono, mguu mmoja mfupi, mmoja nusu, mwingine mrefu. Nilipoweka mkono, kibwengo kikalipuka, kikasema, mzee, sisi ndio tumepindisha miguu ya mtu huyu. Nikaviuliza kwa nini? Asema miguu yake si yeye akitembea kishindo kikubwa mno, badala ya kishindo cha miguu miwili angalau tupunguze kasi, we mguu mmoja, au anatembea na gongo. Maana yeye akitembea alivyoumbwa kwenye ulimwengu wa roho, akitembea wachawi wanasikia pu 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 pu. Mzee ataangusha nyumba huyu binti. Yaani wewe ukitembea, ukipita mitaa, vihenge vya wachawi vinaporomoka vyenyewe na wewe hujui kuna kazi unayofanya kwenye ulimwengu wa roho bila yeye kujua. Mwanangu, piga kelele, sema haleluya. No wonder wanakutafuta sana. No wonder. Nikawaamuru na waamuru, achieni mguu wake unyoke. Mashetani anasema, mzee, sisi tunajua kupinda tu, kunyosha ni wewe. Na mimi nikaanza kujifunza kitu. Anasema, mzee, sisi ni kupinda tu, kama ukituamuru tupinde mguu zaidi ndio kazi yetu. Umesahau mzee, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi hatoi uzima. Hatuna uzima mzee, wenye uzima ni nyie. Nikaamuru na kuapisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia, ondoka, mimi ninyoshe mguu. Yule binti mguu wake ukatutumuka ukanyoka, ni mzima mpaka leo, na miguu yake sawa sawa. Na kwenye mitaa akipita shetani akipata cha moto. Na wewe macho yako hayo ni ya hatari, wachawi wanaogopa. Piga kelele, sema haleluya. Rakapasekeshita. Kwa nini huzai? Wachawi wakiangalia tumbo lako wanaliona ukizaa katoto ni balaa. Kuna vitoto vinanena kama cherehani. Wachawi wakiangalia tumbo la dada huyu wanasema huyu akiruhusiwa azae, tumbo lake lilivyobarikiwa na Mungu linazaa viongozi. Ndiyo maana Yesu akaambiwa libarikiwe tumbo lililokuzaa na kifua ulichonyonya, tumzuie asizae. Kwa hiyo wewe unazuiwa usipate mume kwa sababu ukipata mume unazaa cha kutikisa dunia. Wachawi wakiangalia asema asizae yule, asizae yule, ni hatari. Wachawi hawapambani na sura yako, wanapambana utakuwa nani baadaye. Hebu sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, katika umri wangu huu nafanya vita, nitakuwa yule yule aliyepangwa kuwa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unakuta huzai, Sio kwa sababu eti unajua hazai, ni kwa sababu wanajua ukizaa utazaa mtu si wa kawaida. Nikupe mfano. Baba yake Samsoni alikuwa hazai, alipozaa akazaliwa Samsoni. Baba yake mzee Isaka alikuwa hazai, alipozaa akazaliwa Yakobo aliyezaa mataifa 12. Abrahamu aliyekuwa hazai, alipozaa akazaliwa Isaka. Sikiza vizuri. Baba yake na Samueli alikuwa hazai. Unakumbuka story ya Hana pamoja na nani? Pamoja na nani? Hana na Penina. Akaja kuzaa yule Hana akazaliwa Samueli. Kwa hiyo ukiona huzai au wakati wako wa siku zako una tabu, una shida, una matatizo, unatamani ufe, wameweka kibwengo, wameweka nguvu za giza zikusumbue mpaka useme mimi hata kuzaa hapana. Kuna wengine vibwengo vyao kwa sababu ndani ya tumbo lako anategemewa atoke Samueli. Wewe umewekewa kibwengo cha kuchukia tu kuolewa. Mimi nikimwona mwanaume natamani mpige makofi. Ni kibwengo special ambacho kinatokana na maumivu. Uliwahi kukutana na kaka fulani akakufanyia mambo ya ajabu ukaumia moyo. Mi sipendi wanaume nikimwona. Kumbe wewe unatakiwa uzae mtu fulani. Umewekewa roho ile ili usizae, uchelewe. Na ndio maana uchawi unatokea pale. Wachawi hawalogi tu kwa sababu wewe si ni roho, si unawacha mwili unaenda mbinguni. Wachawi wanaangalia Mungu atakuja kuweka nini ndani yako. Kila mtu aliyekuwa na shida ya kuzaa, watoto unaowazaa wana maana sana. Na kwa taarifa yako, nyumbani kwako yule mtoto mtukutu sana ndiyo mtoto mwenye hazina kubwa ya Mungu ndani yake. Umenielewa nilichosema? Ukaona katoto mara karuka kwenye dirisha, mara hivi weka chini, mara hivi kaja, anasema jamani, mtoto jamani, pasua kichwa huyo mtoto. Shetani anamwekea roho ya kutokutulia ili umchukie, kwa sababu Mungu ameweka hazina ndani yake. Nataka kusema kila magonjwa uliowekewa ili usitimize hatima yao, na yabomoa kwa jina la Yesu. Sema bomoa! Sema bomoa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakiona hatima yako unaugua. Ndio maana nilikuwa nakwambia mimi miaka 6 siendi shule. Mimi naye niona miaka mingapi? Yaani kati ya mimi kuna gap, niko nyumbani miaka 6. Niko tu za hivi naumwa. Kumbe wameona jasusi. Wameona jasusi, jasusi linakuja, lifungeni breki mapema kabla halijatoboa kwenda kwenye hakima yako. Na wewe utatoboa vile vile. Waache waloge, waache waseme, waache watukane, hatima yako iko pale pale. Ndiyo maana leo, sema leo, nataka tushindane na mapepo wanaozuia kuwa Mungu alivyokupangia. Na hii roho ndiyo roho inayosimama kati ya wana wa Israeli na nchi ya ahadi, ili kwamba wasiende kule ambako Mungu amewapangia. Miaka 40 wanapambana kwenda, lakini baadaye wakatoboa. Nataka kusema na mtu hapa, umeokoka muda mrefu, umebadilisha makanisa muda mrefu, lakini nataka kusema saa ya kutoboa imefika. Mungu anasema anaigawa bahari ya Shamu ili upite. Mungu anakausha mto Jordan ili upite. Sema anapasua kwa jina la Yesu. Sema anapasua kwa jina la Yesu. Ndugu zako huwa wanakuona kama failure. Ndugu zako wanakuona kama nani? Failure. Huyu ni mtu wa kanisani, kanisani tu. Mimi nilipoamua kumfuata Yesu, kakangu mmoja alikuwa electronics engineer anaitwa Faustini. Baba mmoja na mama mmoja. Wakati ule mimi nimeacha masomo secular, nimeenda kusoma theology. Kakangu Faustini akaniandikia barua ya kunionya, maonyo.
Mdogo wangu ninayo mpaka leo nimeilaminate. Mdogo wangu Josephat, uchungaji ni wa watu waliostaafu. Kipindi kile yeye alikuwa anasali pale Kinondoni kwa Askofu Swai. Anasema unamwona hapa sisi tuko na Askofu Swai, si na nani, wanastaafu kwanza ndio wanaanza uchungaji. We mdogo wangu, na ujana wako na akili darasani unaanza mambo haya, na kwa pia kama utanisikiliza utaokota makopo. Tena kipindi kile barua zilikuwa zinapostiwa kwa posta, nimeichukua mwenyewe kutoka Musoma pale Mkendo posta pale, naisoma. Kakangu ananihurumia na ameokoka. Alipokuwa anaandikia pale anafanya nini? Ameokoka. Sio kila aliyeokoka ana ushauri sawa sawa. Sio kila aliyeokoka ana ushauri sawa sawa. Yeye ni yeye, wewe ni wewe. Mungu amekupangia jambo na yeye hajapangiwa. Angalia mbele, songa mbele. Kama uko serikalini, songa mbele. Kama uko bungeni, songa mbele. Mungu amekuitia jambo mbele ambalo litatimia, wapende wasipende. Hebu sema haleluya. Nikaumia sana, nikasema hivi, nafuata wito wangu, nimeitwa na Mungu. Tulizaliwa tumbo moja kwenye tumbo la kimwili, lakini mimi ni roho, nimetoka mbinguni, nasonga mbele. Kila mtu na wito wake. Baada ya miaka mingi, kaka Faustini hayuko leo duniani, ameshatangulia mbele ya haki. Mimi nipo, sijaokota makopo, naenda mbele. Kumbe ule ugonjwa niliowekewa, kumbe wachawi walikuwa wanaona mbele. Na wewe vile vile ule udhaifu uliowekewa kwenye tumbo, wakati mwingine wazazi wote wanakufa. Yaani huna mtu wa kukusaidia kabisa. Unatamani yani sina hata mjomba wala shangazi wala mtoto wala nani, sina. Mimi nakwambia wale sio kwamba huna, Mungu ameruhusu waondolewe ili wewe umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo wachawi wanakuwekea ugonjwa kabisa, lakini wanaona what you gonna become in the future, ili ufe moyo. Au watu wanakusema tu, kuna vimtu na vile vina mapepo kana kuongelea tu kwa watu. Yule alikuwaga na linga zamani, mmeona, alikuwa ametakata, sasa amechuchuka, vimtu vya namna hiyo vipo. Tulia. Kila mtu na wakati wake wa vita, kila mtu na mwendo wake. Wewe kuna mahala ulipoandaliwa, pasua bahari ya Shamu, nenda mbele. Sasa sema kuna roho inaweza kuwa imetumwa kwako sasa, ama jini, ama pepo, ama mzimu, ama ugonjwa, au kukataliwa, au kuonewa, au kuzurumiwa, au kuanza jambo linashindikana. Umebadilisha engo za biashara, hujawahi ona. Ulifanya saluni, hamna. Ukanunua nyanya, hamna. Ukaenda Kariakoo, hamna. Ukajaribu kuwa winga, hamna. Ukajaribu kushoto, unashangaa mbona mimi hivi? Ni kwa sababu wanataka uvunjike moyo, halafu useme kwamba ni afadhali nife. Nataka kukwambia jambo, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Hebu sema kuanzia leo, sema kwa kusisitiza, kuanzia leo, kila mchawi, kila pepo, kila jini aliyerushwa kwenye tumbo langu, kwenye kichwa changu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kuanzia leo nasambaza damu ya mwanakondoo. Kila mchawi anayeloga kiti changu ofisini nisipate promotion, kuanzia leo nasambaza damu ya mwanakondoo. Baba mdogo, baba mkubwa, shangazi au ndugu yeyote anayetumiwa na shetani kuharibu maisha yangu, ule uchawi uliowekwa Kwenye macho, kwenye tumbo, kwenye uso au popote, ili mimi nisionekane. Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, ng'oka, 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 kwa damu ya Yesu. Wengine mizimu ya ukoo, ukoo wenu mlizindikwa. Unajua, kabla hatujaokoka wengi tunazindikwa. Hata mimi nilizindikwa nikiwa sijaokoka. Unapozindikwa unawekwa chini ya ulinzi wa kishetani. Ni kweli wachawi wanapokujaribu wanakushindwa kwa sababu si umezindikwa, lakini zindiko la kishetani lina madhara yake. Baadaye watoto wanaozaliwa wanaanza kuliwa mmoja mmoja. Inawezekana kwenye familia yenu kuna zindiko ambalo haliruhusu kabisa wewe kupenya. Sio wewe uliyezindikwa, lakini Biblia inasema mimi ni Mungu ninayepatiliza wana uovu wa baba zao kuanzia kizazi cha kwanza na cha tatu na cha nne cha wanaonichukia. Kwa hiyo inawezekana kuna zindiko fulani ndani ya nyumba yenu ambao linakutafuna wewe, linatafuna ndoa, tafuna biashara, tafuna watoto bila wewe kujua. Hauruhusiwi kupenya. Na Yesu Kristo ni mkubwa kuliko mizimu na mashetani. Hebu sema kuanzia leo, mizimu ya familia haina nguvu kabisa juu yangu na juu ya watoto kwa jina la Yesu. Tamka kuanzia leo, mashetani wa familia, majini, mapepo, vibwengo, mauti haina nguvu juu yangu kabisa kwa jina la Yesu. Kila aliyekuja ili nife, sitakufa. Mashetani kuanzia sasa, funga vilago, achia macho yangu nione fursa, achia macho yangu, achia masikio yangu, achia moyo wangu, achia ndoa yangu, achia watoto, achia kazi, achia taifa kwa damu ya Yesu. Achia kuanzia sasa, achia kwa damu ya Yesu, achia kuanzia leo, achia kwa damu ya Yesu, achia watoto, achia watoto, achia watoto, achia watoto, achia watoto, achia watoto. Pambana na shetani, pambana na jini, pambana na mizimu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu kila mtu ombe ukiwa umekaa hapa hapo, shindana, useme kwa damu ya mwanakondoo, nashinda mashetani, nashinda mizimu, nashinda mapepo, mashetani waliotumwa ili tufe kabla ya wakati, na washinda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba sasa, anza kuomba ukiwa umekaa. Raka paseteshi, nashinda mashetani, nashinda mizimu, nashinda mapepo, nashinda vibwengo, nashinda majini, nashinda pepo wabaya kwa mamlaka ya jina Yesu. Mashetani waliotumwa ili wanizuie nisiweze kusoma, kuanzia sasa ninawaapisha kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya Yesu, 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 madamu ya Yesu. Mashetani waliotumwa kuzuia hatima yangu, hebu ita damu ya mwanakondoo sasa, ita damu ya mwanakondoo. Rakapasetesha marakapasatata sheke parabakapa, kwa damu ya mwanakondoo, by the blood of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo. Rekapasetesha marakapasetete, kwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, shambulia kuanzia sasa, shambulia kwa damu ya Yesu. Marakapasetetesha barakapashapa, chini mwanamke, chini mwanaume, chini mtoto, rakapasetete, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rekapasatata shake parabate barakapashetete shandokosokoposhapa beriakapashapapa, pepo wa kila namna aliyetumwa kuharibu maisha ya watoto, nafungua maisha yao kuanzia sasa. Yule jini aliyekaa kifuani, ondoka, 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 ondoka. Yule jini aliyekaa kichwani, ondoka, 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 ondoka. Yule pepo aliyekaa kwenye tumbo la uzazi, ondoka, ondoka, ondoka. Aliyekaa kwenye biashara, funga virago, ondoka, ondoka, achia uso, pambana sasa, usikubali, shindana. Rakapasetete shandokosokoposata barakapasatata shateke parata barakapashototo, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Shandokosakapapa barakapashetete erakapa moka rekapasata. Nafanya vita na kila shetani, mamlaka za giza, mizimu, mashetani, wakuu wa anga, wakuu wa giza, mamlaka za giza kwenye ulimwengu wa roho, nafanya vita nanyi. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Namwombea mama huyu, ewe mama, nafungua tumbo lako, nafungua watoto wako, nafungua we binti, na kufungua binti, na kufungua binti, Binti funguka, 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 funguka. Binti funguka, funguka, funguka. Na achia moto, na akata kamba za moto za Lucifer. Binti nafungua, binti nakufungua, binti nakufungua. Hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. Hautaota zile ndoto za kuning'inizwa kwenye daraja. Hauta zile ndoto za jini mahaba, jini mahaba, jini makata, jini maimuna, jini mwanaume, jini mwanamke. Ra, sauti ya mtu wa mbinguni hii, pambana naye sasa. Shindana. Rakapasetetesha, parakapasotosha, periabarabasatata, shandeke pasatata, rekoposatata, shaka papa. Ni saa ya kushindana sasa na wanaozuia hatima yako, saa ya kushindana nao. Ramaramakapasutu, shandeleleke pasata, periamarabarababa. Simama sasa, simama sasa, simama sasa, tufanye vita. Tunataka kufanya vita na wanaokupinga, usiwe kama Mungu anavyotaka. Tufanye vita pamoja naye. Shanda kasakapa. Ni saa dakika 5 za kushindana, dakika 5 za kushindana. Na waona mashetani wanakimbia, naona majini wanakimbia, naona vibwengo wanakimbia, mizimu ya familia inakimbia. Simama tufanye vita sasa. Kila mtu asimame, anza kufanya vita. Ita damu ya mwanakondoo juu ya maisha yako. Rakapasetetesha shandukosokosapa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 achia. Rekapasatata rekamasanda. Mwambie achie tumbo lako, achia tumbo langu, achia uso wangu, achia macho nione fursa, achia masikio nisikie fursa, achia miguu yangu nitembee, achia, achia. Sema kwa damu ya mwanakondoo, umepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge. Tumia mamlaka hiyo sasa. Shata kapasata rakapasetete shako soko shatata moto rekepasha. Ninaamuru moto rekapasha papa moto rekepesha tata moto rekepesha ta. Nashambulia kwa moto wa Bwana, moto, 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 moto. Mashetani wote, mizimu wote, vibwengo wote, majini wote, vinyamkela wote, moto. Rekepeshetete sandereke pasata rolobo saparakapa beriabarabakapatolosoto shandereke pasata rekapasha papa. Tangaza, hamniwezi tena, hamniwezi tena, hamniwezi tena. Waambie hawakuwezi tena. Rakapasetete, waje kwa wingi wao, hawakuwezi tena. Waje wamejipanga, hawakuwezi tena. Waje wamejipanga, hawakuwezi tena. Rekapasetetesha paramasekeshetete shandoko sakapa beriamarabatete sakapa berabaraba sokoshata sheke sakapapa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sheteke pasapa shetekerelebesa. Inua mikono yako juu, hawakuwezi kabisa. Inua mikono yako juu, hawakuwezi kabisa. Reke pashatata shandoko soko shatata, hawakuwezi kabisa. Inua mikono yako juu. Shendeke saka beria kapasapa. Wakati naomba, inua mikono miwili juu. Nataka kuachia moto, naachia panic, naachia panic kwenye ufalme wa giza, naachia panic kwenye mamlaka za giza, naachia panic kwa majeshi ya pepo wabaya, naachia panic, naachia panic. Inua mikono yako juu. Rekapasetete, naachia panic, naachia panic, naachia panic, naachia panic. Rekapasa, anza kuomba sasa. Naachia panic kwenye ulimwengu wa giza, naachia panic kwenye ulimwengu wa mashetani. Rakapasetete shandokosakapa barabakapashete shandokosakapa, naachia panic, naachia panic. Rakapasetete, funga vilago muondoke. Naona wanaondoka, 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 na waona wanafunga vilago wanaondoka. Rekapasha papa, ondoka, ondoka, ondoka kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Rakapasetete shandokosakapa barabarabasokosha shakeperebesatata shandokosakapara lakapasetete shakopopo pasua, ondoka, ondoka. Wazee wa kichawi wanaondoka, wamama wa kichawi wanaondoka, wabibi wa kichawi wanaondoka, nyoka wa kichawi wanaondoka, ndege wa kichawi wanaondoka, vyura wa kichawi wanaondoka, uso wa kichawi wanaondoka, baraza wa kichawi zinaondoka. Pigie Bwana makofi sasa, pigie Bwana makofi hewani, piga Bwana makofi hewani, pigie Bwana makofi. Mwana kondoo ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda. Anza kumwazimisha Bwana huku unampigia makofi, unamwambia ameshinda. Anza kumwazimisha Bwana. Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda. Reke pese peshata shandoko sakapa shekepe. Pigia makofi Bwana Yesu kwa nguvu zako zote.